Ama wale ambao wanatafuta matibabu wameandaliwa? Serikali inastahili kuwa imefanya nini ili kuhakikisha kwamba hali inadhibitiwa kwa wakati? Hivyo basi, ikiwa una maswali yote kuhusiana na hali ilivyo humu nchini, wasiliana nasi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Twitter ni @KBCChannel1, @Nancy Okware. Anayetusaidia leo hii kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Na basi moja kwa moja tunapoanza, karibu sana daktari kwenye studio zetu, na pengine tu tukianza tueleze kwa kifupi kuhusiana na COFPAK, manake bali wewe kuwa na daktari, wewe vile vile ni mwenyekiti wa muungano huo.
Hamjambo, kwa majina ninaitwa Ogallo Ongweno, clinician ama clinical officer, ama kwa lugha ya Kiswahili vile wanavyoisema kwamba mhudumu wa afya katika kitengo cha kliniki. Na hapa Nairobi ninafanya kazi na wenzangu kuhakikisha ama kuhakikisha kwamba mambo ya afya imeweza kuhakikishwa kwamba inasaidika, Wanakenya wanasaidika. Na vile vile nimesema mambo ya COFPAK. Asante sana kwa sababu umetaja hilo. COFPAK vile vile ni muungano ya Wanakenya ambao wanaotafuta huduma kwenye hospitali, kwenye famasia na mahali popote pale. Asante.
Na tuzungumze kuhusiana na hali katika taifa hili, hasa masuala ya afya, manake kunalo hili swala ambapo kumethibitishwa kuwa na visa takriban 31 vya Ebola kule katika nchi jirani ya Uganda. Baada ya kisa hicho kutangazwa, je, Kenya iko katika hatari kiwango kipi?
Asante sana. Kusema kweli, Waswahili walisema ukiona mwenzio ananyolewa kichwa chako kitie maji. Na kwa ukweli sisi kama Wanakenya tuko karibu na nchi yetu jirani ya Uganda, kumaanisha kwamba kwa sababu sisi ni majirani pia vile vile kuna hatari ya kwamba ile virusi ya Ebola inaweza kutufikia sisi. Kwa sasa sina uhakika thabiti kwa sababu sijaona tahadhari yoyote ambayo imewekwa ama vile vile matayarisho ya kudhibiti hii maneno ya Ebola. Lakini kwa muda fulani nimeona katika mtandao kidogo serikali katika vyombo vyake vya Ministry of Health wamejaribu kutuma some statements ama maono kuhusu yale ambayo yanafanyika, lakini hayo kusema kweli haijaweza kufikia kila mwananchi, haswa wale tuseme kwamba hawana uwezo ama hawana mashine ya kuweza kufikiwa na hayo maneno ya Ebola.
Unapoangalia jinsi ambavyo taifa lilijiandaa wakati ambapo tulikumbana na janga la COVID-19 na jinsi ambavyo muda ambao ulichukua, maanake wengi walikuwa na yale matumaini ya kwamba pengine ugonjwa hautafika huku, kukawa na mito ya kwamba mipaka ifungwe, kulikuwa tu na mito mbalimbali, lakini hatimaye ugonjwa wenyewe ukaingia humu nchini. Unaona ya kwamba jinsi ambavyo Kenya inaangazia hili swala kwa sasa, imepata mafunzo kutokana na wakati wa COVID-19 ama kwa sasa hali imesalia ile ile tu?
Naamini mafunzo yamepatikana, mafunzo yalisikika, lakini ni vile pia hatujaweza kurespond adequately kwa hayo mafunzo ambayo tumepata. Mafunzo yes, yalipatikana, lakini kwa sasa hadi wa sasa hatujaweza kuona wanaafya ama hudumu wa afya wakipewa zile trainings ama sensitization ambazo dhabiti wanastahili kukuwa nayo ili kwamba wanaweza kukumbana na ile virusi vya Ebola. Na kwa hakika vile imeonekana Ebola ni ugonjwa ambayo sio ya kimchezo. Inahitaji kwamba nchi inafaa iwe tumejitayarisha, kwa sababu pia sisi ni wananchi na sisi pia ndio wale ambao wakati Ebola itapokuja, aidha itatukujia sisi ama itakujia kwa wale wapenda wetu. Kwa hivyo sisi tungependa tu kuhimiza serikali kwamba ichukue miundo misingi kuhakikisha kwamba tumedhibiti sawa sawa, mali rasilimali zimewekwa sawa sawa kuhakikisha kwamba tusiangamie kama nchi. Yes.
Ningependa tu turejee nyuma kidogo tuelewe virusi vyenyewe vya Ebola. Manake kwanza kabisa kile ambacho mtu anastahili kufahamu ni zile dalili na jinsi ambavyo virusi vyenyewe vinaambukizwa.
Ebola viral disease inasababishwa na virusi vya Ebola. Kuna strains tofauti tofauti ama genus tofauti tofauti, na haswa nikikumbuka vizuri, mara ya kwanza iliweza kupatikana kwa upande wa Congo around 1976, na imekuwa na outbreaks hapa na pale, na kwa hakika tumeweza kutambua na vile muda umeenda tumeweza kutambua kwamba hii virus ama huu virus inaweza kupitia kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Vile vile ni vizuri tujue kwamba si binadamu tu, lakini pia kuna wanyama fulani ambao tunaweka, wengine wetu wameweka kama pets, the chimpanzees, monkeys. Kuna wale ambao wanapenda, lakini ni kwa hiari yao. Tukumbuke kwamba hao wanyama pia wanasababisha sana sana kupata kupitia Ebola. Na labda kusema kwa haraka ni kwamba Ebola inaweza toka kwa mmoja ambaye ameambukizwa hadi kwa mwingine, labda mwenyewe ako na kidonda, labda ameguza ile damu kutoka kwa mwingine, labda mwingine pia kaguza fluids ama yale body fluids ambayo tunaweza sema kwa kimombo ni the likes of semen ambayo inaweza toka kwa mwanamume ikaenda kwa mwingine. Vile vile pia tunatambua kwamba kwa wale ambao wanaweza kuguza wale ambao either wamekufa kutokana na Ebola ama wamepata ile ugonjwa, wao pia wakiwa labda na vidonda ama fluid ipite kwenye jicho ama macho, mdomo, pua, vile vile wanaweza weza kupata hii virusi ya Ebola. Na Ebola kwa kimombo tunasema kwamba ni a very deadly disease. Yes.
Na hivyo basi kama madaktari mnasema ya kwamba ni ugonjwa ambao njia yake kuambukizana ni rahisi. Maanake tunapoangalia wakati wa COVID-19 watu walikuwa wanahitajika kuweka ile nafasi na vilevile kuvalia barakoa. Unapolinganisha COVID-19 na Ebola, unahisi tathmini yenu ni ipi kuhusiana na kiwango chake cha kuambukizana kwa haraka?
Kuna mfanano mwingi kwa sababu zote ni virusi na zote zinachukuliwa kama pandemics, ambapo kesi moja ikiwa imetokea basi kila mtu, kila serikali, kila stakeholders unapata kwamba wameshaamka tayari. Kwa hivyo ni ugonjwa ambayo inataka itilie mkazo zaidi, na pia vile vile COVID tulikuwa tunaambiwa kwamba, tulikuwa tunasema kwamba na tunaambiwa na tunaelezana kwamba hadi wa saizi kwamba tunafaa kuweka nafasi ama distance, social distance. Tunafaa kuhakikisha kwamba tumevaa barakoa, tuoshe mkono. Hizo pia zinatumika kuzuia uambukizikaji wa Ebola virus. Yes.
Naam, kidogo tuzungumze kuhusiana na dalili zenyewe. Dalili za Ebola ni kama zipi?
Dalili ziko tofauti tofauti. Mojawapo ikiwa ni kwamba joto jingi, joto zaidi ya 38 centigrade, na pia vile vile uchovu ama fatigue. Wakati mwingine pia kukwepo na uchungu kwenye joints za migongo, labda za magoti. Ikienda sana ambapo tunaita weight symptoms, unapata kwamba mtu anaanza labda kutapika damu ama kuhara damu, wakati mwingine pia kukuwa na choo nyepesi ama pia vile vile kuhara. Na nisiposahau ni kwamba pia dalili zake utapata kwamba labda mtu atakuwa na historia fulani, labda ametoka kwenye zile mieneo ambayo tunasema kwamba Ebola imetokea, ama labda amepata alikuwa amekula nyama fulani ambayo hakuwa anaelewa. Basi hiyo pia inatusaidia kwamba kuonyesha ama kuhakikisha kwamba inaweza kuwa ni dalili ya Ebola, kwa sababu pia kuna vile other tropical diseases ambazo pia zina present the same way. So wakati mtu anajua vizuri kwamba oh, nimekuwa na mambo kama yale ama nimesafiri mahali pale, basi inaweza kuwa niko na Ebola virus. Naam.
Na ikiwa mtu anahisi ya kwamba ndio amesafiri, amekuwa pengine Uganda, ameanza kuhisi zile dalili za kwanza ambazo umezungumza kuhusu, na ikizingatiwa kwamba ni ugonjwa ambao unaweza kuambukizana kwa haraka, mtu anastahili kuchukua hatua ipi? Maanake ndio kuna kule kwenda kupimwa, lakini ile safari ya kutoka nyumbani kuelekea hospitalini kuna ule uwezekano wa kuhatarisha wengine. Kama mhudumu wa afya, unaweza kusema njia ipi bora zaidi ya kufanya ikiwa utashuku ya kwamba kuna uwezekano?
Okay. Asante kwa hilo swali. Kwa hakika ni muhimu na ni vyema kwamba iwapo unajishuku, jaribu usiguze wengine, usitangamane na wengine, ila pia vile vile usitengwe na wengine, ambayo ile kitu ambacho tunaita discrimination. Hiyo pia tunasema kwamba sio vyema kwa sababu itachangia. Lakini nikirudi kwa lile swali ni kwamba ni vyema kwamba mtu anafaa kuenda kwa facility ama health facility ambayo iko karibu, na pia wananchi waichukue kama jukumu lao la kuhakikisha kwamba isi spread wala ama isienee kwa wengine. Yes.
Hivyo basi cha muhimu ni kwamba ikiwa unaenda pale hospitalini, unaenda kwa njia ambayo unahakikisha hauhatarishi wengine, na unapofika pia unamweleza daktari zile dalili ili angalau afahamu unaweza kuwa katika hatari fulani. Na tuzungumze kuhusiana na maandalizi, maanake tulikuwa tumeanza kuzungumza kuhusiana na jinsi ambavyo taifa la Kenya limejiandaa. Kumekuwa na visa ambavyo vimeshukiwa, kwa mfano siku ya Jumamosi katika kaunti ya Kakamega, baada ya vipimo kufanywa ikathibitishwa kwamba hakuna ugonjwa wa Ebola. Bali tu na vile vipimo kufanywa wakati ambapo dalili zinajitokeza. Sasa hivi serikali inastahili kuwa ikifanya nini?
Vile nilisema kwamba hii ni ugonjwa inaweza shika mtu yote mahali popote wakati ilipo, na wakati mwingine pia ni vizuri kusaidia serikali kwa sababu hatuwezi laumu serikali kila muda, lakini sisi tunataka kuomba serikali kwamba kama Wakenya wengine na haswa wahudumu wa afya kwamba haya mambo ya Ebola outbreak lazima ichukuliwe kwa umakini haswa. Serikali inafaa izingatie kwamba kuna institution ambayo itaweza kusaidia kuhakikisha kwamba wahudumu wa afya wameweza kupewa training enough, wamepewa enough sensitization. Vile vile si kwa wahudumu wa afya tu, bali pia kwa wananchi. Wananchi lazima kuwe na ile kitu ambayo tunaita ownership, ownership of the process. Wananchi lazima wahakikishe kwamba wame own hiyo process, na hiyo process itakuwa owned wakati serikali itakuwa inawapatia wajibu kwamba wanafaa ku own. Vile vile upande huu mwingine wa wahudumu wa afya kuna protective equipment ambazo zinahitajika. Tuko na wahudumu wa afya kidogo, kidogo ambao wameajiriwa na serikali. Kwa mfano clinical officers, nataka I think around 6,000 ambao wameweza kuajiriwa na serikali na ambao wamekuwa trained ni over 20,000. Kumaanisha kwamba kuna wengi ambao wako na utaalamu huko nje, labda wanalala, wanaamka na wanaendelea na mambo yao bila kuweza kufanya yale ambayo wametrainiwa. Kwa hivyo tungeomba serikali kwamba iweze kuajiri wahudumu wa afya zaidi ili kwamba ku bridge the gap. Vile vile hawa watu wahudumu wa afya kuna special trainings. Kuna wale clinical officers for example ambao ni wana epidemiolojia, wamekuwa specialized kwa hii mambo ya epidemiology. Wengi nakwambia wako katika outpatient department wamekaa tu kwa sababu hawajaweza kutumika vile vilivyo. So tungeomba serikali kwamba ihakikishe hawa wahudumu wa afya katika zile qualifications ambazo wanazo waweze kupelekwa katika laboratory, waweze kupelekwa katika zile harakati ambazo zinatumika kuzuia, kwa sababu kuzuia hii virus ni muhimu kushinda kuitibu. Naam.
Hivyo basi ni hatua nyingi ambazo mnahisi kwa sasa hivi hazifanywi.
Ningesema ndio. Bado hazijafanywa. Basi kama zinafanywa labda hatujaelezwa kwamba zinafanywa, na pia tungetaka kujadiliwa. Tungependa kwamba pia sisi tuletwe katika meza wakati ambapo tunaongea mambo ya outbreak kama hii, mambo ya Ebola. Tunataka kuhakikisha kwamba maono yetu, kwa sababu sisi ndio tuna Tunafanya kazi na tunapeana huduma ya afya pale chini kwa wananchi. Kwa hivyo pia sisi nasi tunahitaji na tunaomba kwamba serikali ihakikishe kwamba tumewekwa kwenye meza kujadiliana na kuhakikisha kwamba haya mambo yamefanywa. Kwa sasa tumesema kwamba labda inaweza kuwa zinafanywa lakini sisi hatujui. Kwa hivyo tunataka serikali ituhusishe kabisa vile vile na hiyo mambo ya kudhibiti virus. Yes.
Ningependa tu tuzidi kulinganisha hali ya Ebola na jinsi ambavyo ulimwengu ulikabiliana na janga la COVID-19. Manake COVID-19 ilipozuka, kisa cha kwanza kabla ya kuripotiwa, wengi walikuwa tu wanalalamika wakisema ya kwamba mipaka ifungwe, vipimo viwekwe, makaunti zijipange vyema kwa kuunda ama kuweka yale majumba ama vile vituo vya isolation centers. Lakini sasa hivi unapoangalia ni kwamba hata kaunti magavana wanapozungumza wanasema ya kwamba wamejihami, wamejipanga, lakini mikakati yenyewe ni kana kwamba haionekani. Na kuna wito ambao unatolewa wananchi wasitoke kutoka katika maeneo ya mipaka, wapunguze kuzunguka. Unahisi ya kwamba hayo yanatosha kweli kwa sasa katika hatua tulioko kwa sasa?
Kwa kweli, kwa hakika kuna kujipanga kwa mdomo na mawazo na kujipanga kwa ground. Kujipanga kwa ground inamaanisha kwamba wahudumu wa afya wameweza kupewa enough training, enough PPEs, enough facilitations ama facilities. Facilities hapa namaanisha kwamba isolation centers. Hapa pia namaanisha kwamba wahudumu wa afya wameweza kukuwa na yale taalam. Of course wamehitimu. Kuna wale ambao wako na hizo qualifications na tunataka kwamba wawekwe katika meza ya kujadiliana. Kwa hivyo governor hawezi amka na akasema kwamba tumejitayarisha, ila hali wale ambao wanafanya kazi kule mashinani, wale ambao wanahusika haswa hawana habari ni nini kinachofanyika. Kwa hivyo tunataka kwamba all the stakeholders wakuwe wahusishwe katika hizi mipango. Tunataka kwamba tujipange kama wananchi sote na tujipange kama Kenya, sio eti kwamba governor awe amejipanga mahali alivyo. Na pia ningependa kuomba governors kwamba waweze ku work in harmony with the Ministry of Health ili kwamba tuhakikishe kwamba hii janga isitupate vibaya, isitupate kama tuko mahali pabaya. Tunataka kwamba hii nchi yetu iendelee na tukue na bila hii mambo ya Ebola virus. Yes.
Naam, tutakuwa tunaendelea na hayo mazungumzo. Mtazamaji, tumekuwa tunazungumza naye Ogallo, Daktari Ogallo Ongweno ambaye ni mwenyekiti vilevile wa muungano wa wale wagonjwa ama wale ambao wanatafuta matibabu humu nchini COFPAK. Tunazungumza tu kuhusiana na hali ya Ebola humu nchini ikizingatiwa kwamba kunavyo visa ambavyo vimeripotiwa katika taifa la Uganda. Je, Kenya imejiandaa vya kutosha? Na hivyo basi ili tu kupata mazungumzo tu zaidi, vilevile tunaungana kwa njia ya simu naye George Gibore ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa matabibu humu nchini ama ukipenda KUKO ama clinical officers. Tutakuwa tunazungumza naye tu kwa njia ya simu atueleze, je, anahisi ya kwamba wale wahudumu wa afya wamepangwa vya kutosha? Hujambo Bwana Gibore, ikiwa unanipata, hebu tueleze kutoka upande wenyu tu mnapozungumza na wale wahudumu wa afya ambao mnawawakilisha, mnahisi ya kwamba taifa hili la Kenya limefikia katika hatua zipi licha ya ile hatari ambayo inatukodolea macho?
Asante Nancy Okware kwa kunipa fursa hii kuongea na Wakenya. Kwa majina ni George Gibore. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha kutetea maafisa tabibu nchini, na kwa muda huu ambapo tunaongea, sisi tumekuwa tukizunguka tangia serikali ilipotoa tamko kwamba wamejiandaa vilivyo kwa ajili ya kukabiliana kama kutakuwepo na kesi yoyote ambayo inatokana na korona, wakasema kwamba wameishajiandaa. Na sisi tulikuwa na hisia kwamba ukweli wana afya hawajahamasishwa ama hawajapewa ule, hawajatayarishwa kwa ajili ya kukabiliana na kesi zozote. Lakini ni vizuri nianzie kwa yale ambayo tunajua kwamba ukweli kwa sasa tunaweza kuwa na zile zimekuwa suspected cases 20 ambazo zimeisha testiwa na zote zimekuwa negative. Hilo tunashukuru Mungu kwa hilo. La pili ni kwamba tumetembea maeneo haswa haswa, tuko Western kwa sasa tunapoongea, tumekuwa Busia, tumeweza kutembea na tumeongea na wenzetu pia kutoka Kakamega, tujafika pale, tumekuwa Migori na tumeona kwamba haya maeneo yale ambayo yako katika boda Yale ambayo yako katika mipaka. Watu wanavuka na hakuna mipango yoyote ambayo imewekwa ile watu ambao wanavuka ng'ambo ile na kurudi, jinsi gani tunaweza kuwa tunafanya tathmini ya kujua kwamba hawajakuja na dalili zozote ama ugonjwa wowote. Kwa hivyo ni kwamba hatujafanya hiyo surveillance vizuri, na ujue kwamba serikali inaposema imejitayarisha ni kumaanisha kwamba imewahamasisha wanaafya. Kwa sasa wale watu ambao wanatakiwa hata kuhamasisha wanaafya hawapo, na wanaita TOT. Kwa hivyo wanaafya wote hawajahamasishwa, licha ya kwamba wana yale wanajua, wanahitaji kufahamishwa na pia waweze kuwa prepared psychologically, social psychology support ile ambayo inawapatia motisha na kuwaweza kuwapatia information ya kutosha ambayo ndio nguvu yao, waweze kujua jinsi gani wakipata kesi watatuma wapi na watafanya nini na huyo mgonjwa na ni nini hasa wanatakiwa kuhamasishwa. Kwa Kiingereza tunasema wakuwe na high index of suspicion kwa kesi yoyote ambayo iko. Kaunti zinasema ukweli zimejiandaa, lakini sisi tumetembea katika hospitali, wana afya wanasema wao wanajua hawajajiandaa. Wagonjwa wanaingia, hakuna hata wale ambao wana joto, zile ambazo masuala ambayo wanatakiwa kuulizwa na jinsi ambavyo wanatakiwa kuangaliwa haipo. Pia tumeuliza kama wameelezwa kama kutakuwepo na kesi yoyote ile ambayo wana doubt, wanatuma wapi wagonjwa. Bado hawajaweza kujua kwamba kuna isolation centers zile ambazo zinaweza kuandaliwa ili kwa ajili ya kuweza kuwatenga wale ambao watakuwa wameonekana kuwa na dalili zozote ama kuwa na kesi ambayo wamesafiri nje ya nchi. Kwa namna hiyo, mwito wetu mkubwa ni kwamba serikali ifanye yale ambayo yanastahili. Wacha kupiga story, wacha kuongea maneno mingi. Wahamasishe Wakenya ili Wakenya wasiweze kupewa information ambazo hazifai. La pili, waweze kuhamasisha wanaafya ambao ndio jeshi letu kubwa kupigana na ugonjwa huu iwapo tutapata kesi yoyote. Hilo ni jambo la muhimu. Tunajua wameweza kusema already wametenga karibu shilingi milioni 350 pesa za Kikenya ili kwa ajili ya kujitayarisha ama kupambana na kesi yoyote ambayo itakuwa imekuja ya Ebola. But hiyo haitoshi kwa sababu ukiangalia already hata wale ambao watu tuko nao hatuna wanaafya wa kutosha, kwa sababu kesi yoyote inapokuja sisi hatufikii kiwango cha kimataifa cha wahudumu wa afya wale ambao wanaweza fanya kazi kwa kupokezana pasipokuwa watakuwa, iwapo mmoja wao pia amepata, mwingine awepo amekuwa mgonjwa ama hajiwezi kufika pale hospitali, tuweze kupata kwamba tunaendelea bado kupeana huduma vile ambavyo inahitajika. Tunahimiza kwamba wakati huu ambapo pia tunapokuwa na haya matatizo ambayo yanatokezana, ni wakati wa kujiuliza tunafanya vipi sekta moja hii, tunatoa hela kivipi ama kusapoti wanaafya vipi kuweza kufanya kazi. Tumepata pia hawana vifaa vya kujikinga na haya magonjwa kama vile mipira, au kuna wagonjwa sasa hivi bado wanashikwa na mikono kavu, na kuna wale ambao pia wanaona wagonjwa na hawana mask zile ambavyo ni barakoa na pia vile vifunika macho, kwa sababu huu ugonjwa unasambazwa kwa kufikiana karibu na mgonjwa ama kuguza mgonjwa ama ile inatokana na fluids ile ambayo mgonjwa ameguzwa nayo. Kwa hivyo ni tahadhari zile ambazo tunatakiwa kuzichukua ili kusudi tuweze kujua kwamba iwapo kesi yoyote itatokea ni vitu ambavyo tunaweza zuia kusambaa.
Na mwisho kabisa, pengine kwa kifupi, baada ya kuzunguka katika zile kaunti na kuona ya kwamba pengine maandalizi hayajafikia viwango ambavyo vinastahili, mnashirikiana vipi na Wizara ya Afya na hasa serikali ya kitaifa ili kuhakikisha ya kwamba mmewaeleza yale ambayo mmeshuhudia na angalau kuwapa tu maoni yenu kuhusiana na kile ambacho kinastahili kufanywa tunapoendelea?
Asante. Vile vile serikali inavyofanya kuongea na Wakenya, inapokuwa ikiongea na Wakenya, sisi ndio Wakenya na viongozi wetu walio katika kaunti au gatuzi na pia national government wote ni Wakenya. Sisi tumepewa fursa kama leo hii tumeweza kuongea na media na tumeeleza Wakenya maoni yetu, na wao wanatakiwa kuchukua maoni ambayo tumeyatoa kwa Wakenya wakiwa Wakenya wengine, waone kwamba ni vipi wanaweza hakikisha kwamba wamejijukumisha kuweza kutekeleza yale ambayo yanahitajika. Kwa mfano wiki iliyopita waliweza kutangaza gatuzi karibu 21 zile ambazo zilizo katika maeneo ya hatari, zile ambazo ziko katika barabara zile zinapita mainchi, zinavuka nchi, zinavuka nje ya mipaka yetu.
Alafu pia ujue kwamba kando na hizo tunatakiwa tujue kwamba iwapo basi hiyo ndio line yenye ambayo tunatakiwa kufanya, ni vipi ambavyo tumejimakinisha kuweza kufanya hivyo. Sisi tumesema tumeweza yale ambayo tumepata tumeyaweka hadharani. Saa hii yako kila mahali, mtu anaweza angalia na akasema kwamba ukweli, last week tulisema kwamba serikali haijajiandaa, wakasema wamejiandaa. Tumekuja kwenye uwanja, tumetembea, tumeona kwamba wale ambaye ni wanajeshi ambao wanatakiwa kupambana, yani wana afya kupambana na huu ugonjwa, bado hawajaandawa vizuri, hawajajiandaa vizuri. Wao wenyewe wana mtafaruku, yani hawana ule uhakika kwamba wakikutana na kesi hii wataijuaje. Hawajui mahali gani watatuma mgonjwa iwapo watakuwa wamesuspect. Hayo ni mambo ambayo yanakuambia kwamba kuna yale mengi ambayo serikali inatakiwa kufanya. Kwa hivyo tukishayatoa hivyo, serikali inatakiwa kuyachukua positively, yani yachukue kwamba ni kweli ni maneno ambayo yanatakiwa kuyatilia maanani na waweze kuyatekeleza. Ujue kwamba usipojiandaa vizuri ni sawa na usipojiandaa mapema ni sawa tu na kutojiandaa, na ugonjwa ukija utakuja na utaleta mtafaruko mkubwa, hata wanaafya watakuwa na tashwishi. Ujue juzi tulipompoteza, kuna daktari ambaye tumempoteza pale Uganda ambaye alikuwa anafanya masomo pale kutoka Tanzania, lakini alipata ugonjwa na hakuweza kusaidika. Hii inapokuja inatuletea joto moto, tumbo joto wa hasa wana afya, kwamba pia sisi tunapokuwa tuko katika hali ya kazi kuwasaidia wengine, tunatakiwa pia kwamba tuweze kuona ni nani basi ambaye anatuchukulia maanani na anatupatia nafasi ya kuweza kuhudumia wagonjwa tukiwa na support ile tunahitaji ili tuweze kujikinga pia na haya magonjwa.
Naam.
Basi mwito mkubwa ni kwamba wachukue yale ambayo tunayoyataja maanani, wahamasishe Wakenya, watupatie vifaa vya kujikinga na wahamasishe pia wana afya. Maana kama ni TOT ambao wanatakiwa kutrainiwa, every county inatakiwa kuwa na committee yenye ambayo inaangalia kila siku, ina review cases zile ambazo zimeripotiwa ama any suspect kile ambaye iko, ili kusudi tuwe tayari kwa wakati wowote ule.
Naam.
Asante.
Naam, asante sana kwa muda wako mtazamaji. Huyo amekuwa ni George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa matabibu humu nchini, akitueleza tu kuhusiana na jinsi ambavyo kaunti zimejiandaa, lakini anasema ya kwamba kulingana na tathmini yao baada ya kuzuru kaunti mbalimbali ni ya kwamba maandalizi hayajafikia viwango ambavyo vinastahili, na hivyo basi wanatoa wito tu kwa serikali kuzidi kuweka mikakati kabla ya hali kuwa mbaya ama kabla ya virusi vyenyewe kuripotiwa humu nchini. Na basi tunaendelea na mazungumzo yetu hapa kwenye studio. Vilevile niko naye Daktari Ogallo Ongweno. Na daktari, umemsikiza Bwana Gibore ambaye anasema ya kwamba yuko kule ground, wanaita ground, na anasema ya kwamba hali ni tofauti, na ameibua swala muhimu kuhusiana na kuzungumza na wananchi, kuhamasisha umma, na wewe ni mmoja ambao wanawawakilisha wale ambao wanatafuta matibabu. Hebu tueleze umuhimu wa wananchi kufahamu tu zaidi kuhusiana na hatari ambayo inawakodolea macho.
Asante sana na nimefurahi sana kusikia katibu akiongea vizuri sana na roho yake moja kwamba ako na upendo na ako na a good intention kwa mambo ya afya katika nchi Kenya yetu ya Kenya. Kusema ukweli, afya ya wananchi ni muhimu sana kuzingatiwa, na wananchi ni vyema wahusishwe, kwa sababu kwa kimombo tunasema major stakeholders ni ambao wananchi ambao wanaweza tafuta ama ambao wanahitaji hudumu ya afya. Na mojawapo mbinu hizo ni kwamba ukienda kwenye hospitali ni vizuri kwamba ukienda pale ukipatana na clinical officer unapata yule mwenye amekuwa motivated, mwenye anaelewa yale mambo. Vile vile ukipata pale mwanafamasia mwenye ako motivated na mwenye anaelewa hayo mambo. Vile vile upate daktari ambayo amekuwa motivated na anaelewa hayo mambo. Kwa hivyo vile katibu amesema ni jambo kuu kuhakikisha kwamba wana afya upande huu wameweza kupatiwa information ya kutosha, wamekuwa sensitized na kutrained ya kutosha. Na upande ule mwingine wa sisi wananchi, kwa sababu mimi na wewe na wengine sisi sote ni wananchi. Vile vile huyu katibu amesema kwamba sisi ndio watu, sisi ndio Kenya na sisi ndio wao na sisi ndio tuko. Kwa hivyo tunasema kwamba Mwananchi anafaa kupatiwa correct and accurate information. Vile vile mwananchi anafaa kupewa support ama psychosocial support. Kuna rafiki yangu mmoja amenieleza kwamba yeye ni daktari ama clinician. Aliniambia kwamba aliambia bibi yake kwa sababu yeye hajapata employment, akasema iwapo United African Union ambayo wakati ule ilikuja katikati ya mambo ya Ebola iliyofanyika kule, akamwambia bibi, mimi ningependa sana hii mambo ya kama kutakuwa na nafasi ya kuchukua wahudumu wa afya, basi mimi nitaenda kule nifanye hiyo kazi kwa sababu kwa sasa sina kazi. Bibi yake akamwambia, akamnyoshea kidole akamwambia, kwani unataka kwenda kufa? Kwa hivyo inamaanisha kwamba the public ama wananchi lazima wapatiwe enough support. Lazima kwamba tukue na population psychosocial support ili kwamba pia tunaweza kuwa support wale wahudumu wa afya. Kumaanisha kwamba vile vile wahudumu wa afya na familia wao ama na familia zao lazima wapewe psychosocial support, kwa sababu iwapo mmoja kati ya wale wanafamilia anahofia kwamba labda bwanake ama mwanake ama mke wake ataweza ku contract the virus, then labda wataweza kukufa. Kwa hivyo hii inahitajika kwamba serikali ihakikishe kwamba kila mmoja ameweza kupewa enough information, ameweza kupatiwa zile yale information ambayo iko accurate, ambayo inaweza kusaidia kuzuia, inaweza saidia pia isi kwamba mtu hasiweze kuambukiza mwingine. Naam.
Tukisalia tu kwa wale wagonjwa ama wale ambao wanatafuta matibabu na hata wananchi kwa ujumla, kuna wengine nilisikia wakisema ya kwamba washapata ule uoga, manake unapoangalia wakati wa COVID-19 kisa cha kwanza kiliporipotiwa humu nchini kulikuwa na ile stigmatization ya kwamba hata watu wanatengwa, wanawekwa mahali ambapo kulikuwa tu na tatizo ya kwamba wanahisi jinsi ambavyo wanawekwa haistahili, ni kana kwamba ni watu ambao hawastahili ama wanaogopwa, jamii na waogopa. Hata ikiwa ulitoka katika jamii moja, basi wengine wanaogopa ile familia. Sasa hivi nini inastahili kufanywa tofauti? Ndio watu wakingwe, watengwe ikiwa wana zile dalili, lakini kwa njia ambayo bado inadumisha ile hadhi ya yule mgonjwa.
Kwa ukweli wale ambao walitengwa sana ni wahudumu wa afya. Na wahudumu wa afya ni kama binadamu yoyote, wako na familia zao na vile vile wako na mahitaji fulani ambayo ni ya social needs. Vile nilianza mara kwanza nikasema kwamba kuna umuhimu ya kufanya sensitization. Sifahamu kwa Kiswahili nitasema aje, lakini kuna hitaji kuu kwamba sensitization inafaa ifanywe kwa public na pia vile vile wahudumu wa afya, kwa sababu tunahofia kwamba leo mambo kama hayo vile tunaogopa. So watu wameanza kuogopa tayari, by the way. Watu wameanza kuhofia kwamba labda wewe mhudumu wa afya ushaweza kupata hiyo na utatuletea sisi. Vile vile kwa yule mwenye anatoka kwenye ile familia ambapo kuna mhudumu wa afya, vile vile wameanza kuogopwa. Kwa hivyo tunahitaji kwamba kwa pamoja serikali ikiwa inapea kipaumbele haya maneno ya kufanya adequate sensitization na public psychosocial support and preparedness, ili kwamba tusikuwe na mambo ya destigmatization ambapo vile tulipoona wakati wa COVID. Yes.
Na kuna hili swala tete ambalo tulishuhudia hata wakati wa COVID-19. Wakati ambapo kunakuwa na tishio ya kwamba kuna nchi fulani ambapo kuna ugonjwa ambao ukiingia katika taifa utakuwa ni hatari. Watu wanasema tu fungeni mipaka, fungeni mipaka, lakini serikali kwa upande wake inasema ya kwamba kuna mengi ambayo yanaangaliwa, masuala ya uhusiano baina ya taifa na lile taifa, biashara. Lakini kama wahudumu wa afya, ikiwa mngekuwa katika ile nafasi kuu ambayo mnatoa uamuzi, uamuzi wenu wa kwanza ungekuwa ni upi? Kufunga mipaka ni hatua ambayo inastahili katika zile hatua za kwanza, ama zile hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa ni hatua ambazo zinatosha kwa kauli yenu kama wahudumu wa afya?
Kusema ukweli, si haya mambo ya haihitaji mtu kuamka na kusema kwamba tufanye hivi. Ndipo tukasema Upande huu kama wahudumu wa afya ni kwamba tunataka pia tuwekwe kwenye meza ili kwamba wakati tunapojadiliana kama nchi tunajadiliana, kila mtu opinion yake ama maoni yake inaweza kuchukuliwa ili kwamba hatua ambazo zinachukuliwa ni hatua ya kila mmoja. Well, ndipo kufunga mpaka kama inaweza saidia na kama tunaona kwamba hiyo ndio mbinu kuu, basi tunaweza kosa budi kwamba tuweze kufunga mpaka ambapo ikiwa inahitajika hivyo. Na kama pia hatuwezi kufunga mpaka kwa vile vile kwamba kwa sababu kuna mambo mingi, lazima kama nchi tuhakikishe kwamba tumeweka mbinu dhabiti katika zile entry points za nchi ili kwamba kusikue na hata mmoja ambaye ataweza kupita ama kupitisha hii virusi ya Ebola. Na kwa wale ambao wanajua, wanajishuku kwamba labda hii Ebola imewapata, ni vizuri pia wajitambulishe kwamba kama wananchi ama kama nchi tusiweze kuteseka, kwa sababu mmoja akishapata mwingine ataipata, na mwingine akipata labda familia ya huyo mwenye ameleta ndiye ataipata. Kwa hivyo kama nchi tunataka na tunaomba kwamba mambo ya outbreak kama hii ndio inaweza kutupeleka chini kimambo ya afya. Kwa hivyo kila mtu, ni jukumu la kila mtu kuhakikisha kwamba tumeweza kudhibiti mambo ya Ebola. Naam.
Ikizingatiwa kwamba virusi ambavyo vimeripotiwa kule Uganda ni vya aina ya Sudan, masuala ya chanjo, pengine mtu anajiuliza matibabu, chanjo ama Ebola ikinipata, basi hatua itakayofuata ni ipi?
Nataka kuamini kwamba serikali wamesema wamejipanga, lakini sisi kwa vile tumeona kwamba hawajajipanga dhabiti na sisi. Labda wanaweza kuwa wamejipanga dhabiti na mambo ya vaccination ama mambo mengine ya kuhakikisha kwamba immunity imekuja juu, kwa sababu tusisahau tunaweza ongelea mambo ya vaccination, but ili kwamba mtu aweze kusurvive inataka kwamba mtu ako na a very strong immunity, na strong immunity inapatikana kwa wale ambao waliweza kupata zile chanjo ambazo zilikuwa zinahitajika wakati wakiwa wadogo. Kwa hivyo tunatarajia kwamba iwapo kutakuwa na hiyo vaccination, serikali basi ihakikishe kwamba kila mtu ambaye anahitaji, especially wale ambao tunaita wako at high risk, especially wale ambao labda ni transporters, wana transport wanaotumia malori kutransport bidhaa ama ambao wanafanya biashara, lazima tuhakikishe kwamba wameweza kupata huo intervention. Yes.
Na mwisho kabisa, wewe kama yule ambaye ni mwenyekiti wa COFPAK na mnahusika hasa na wale wagonjwa, wale ambao wanatafuta matibabu, na sasa hivi tu pengine uzungumze na wananchi kuhusiana na njia ambazo, mikakati ambayo sasa hivi wanastahili kuchukua ili kujikinga. Manake ndio virusi vyenyewe vile ambavyo vimepimwa vimetokea kwamba havina, vimetokea kuwa negative, lakini bado kuna ule umuhimu wa kujikinga, manake huwezi ukafahamu labda vipo ama havipo. Njia ya kujikinga bora zaidi ni ipi? Zungumza tu na wale ambao watazamaji wetu.
Kwanza asante sana, umenieleza kwamba mimi nimeshika mambo ya COFPAK na hii pande ingine mhudumu wa afya ama clinician, vile vile representative ama mwakilishi wa wanahudumu wa afya katika nchi hii na kaunti hii ya Nairobi. Kwa ukweli vile tulisema kwamba mambo ya afya ni mambo ya wananchi, kila mtu, na vile vile wale ambao ni hudumu wa afya pia ni wananchi, wako na mahitaji na wako na at risk, in fact wako at a higher risk ya kupata virus. Kwa wale wananchi wenzangu, ningependa kuhimiza kwamba tuko katika harakati ambapo virus inaweza patikana, na ni vyema ama ni vizuri kuhakikisha kwamba tuyachunge yale ambayo chakula ambacho tunakula. Tuhakikishe kwamba ile nyama ambayo tunakula tuhakikishe kwamba tunajua imetoka wapi, na wakati tunajua tumetoka wapi, lazima tuhakikishe kwamba imepikwa vizuri vilivyo. Vile vile tukiwa tunaenda kwenye burial ama mazishi, tuhakikishe kwamba kuna wale ambao tumekuwa na ile mtazamo kwamba lazima tushike mwili ambaye ametuacha. Tuhakikishe kwamba tujaribu kwa sasa, kwa muda, tusishike wale ambao wametuacha. Vile vile kwa wale ambao tuko na pets, tuhakikishe kwamba usafi wa pets, tuhakikishe kwamba tunaosha mikono, Tuhakikishe kwamba tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba iwapo unashuku ama unahisi kwamba labda kuna ile virusi ama umekaribiana nayo, kwamba unaenda hospitali na unapata matibabu, na vile vile ili kwamba tusiambukize wale ambao wako karibu na sisi. Yes.
Naam, shukran sana daktari. Mtazamaji, huyo amekuwa ni Daktari Ogallo Ongweno ambaye ni mwenyekiti wa muungano wanaotafuta matibabu humu nchini, COFPAK. Tumezungumza tu kuhusiana na jinsi ambavyo taifa hili limejiandaa ikizingatiwa kwamba katika taifa jirani la Uganda kunavyo virusi vya Ebola ambavyo viliripotiwa takriban wiki 2 zilizopita, na Kenya tu serikali inasema ya kwamba imeweka mikakati ya kutosha kukabiliana na hali ikiwa kuna kisa ambacho kitaripotiwa. Lakini kwa upande mwingine wahudumu wa afya wanasema ya kwamba wanahisi maandalizi hayajafanywa vikamilifu. Lakini cha mno mtazamaji ni ya kwamba wewe uchukue hatua ya kibinafsi kujikinga kwa hali yoyote. Na hivyo basi kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kutazama Tamrini. Utakuwa unapata taarifa zaidi kwa lugha ya Kimombo mwendo wa saa 7 ukiletewa naye Jackie Wambiru. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Kwa heri.